Maria Nyamondo.
Maria Nyamondo. Maria Nyamondo, unafanya miaka ngapi hapa Chaka?
Hapa kuingizana miko karibu mwaka 65.
Makumi? Wewe uko na miaka 65. Sasa unaishi na nani hapa?
Mi peke yangu.
Unaishi wewe peke? Okay.
Unaishi humu wewe peke? Hakuna hata mtoto. Sasa unakulaka?
Unakulaka namuna gani?
Mimi kuna kula tu shida shida hivi basi mimi tasema nini.
Nde.
Wewe njo unajipigia?
Mimi peke yangu tu.
Hauna mtu mwenye anaweza kukaa kukusaidia kwa makazi kidogo, kukushotea mai?
Hakuna baba.
Sasa tulitaka tujue kupata chakula, unapataka chakula namuna gani?
Chakula basi kupata na mimi hapa mimi naona iko ngumu sana.
Niko nguvu. Lakini kuna kupata hayo wewe unaipataka namuna gani?
Kupata mimi kunapata tu kama banaleta pesa kidogo yetu ya nini
Ya mupokero. Okay, sasa yengine tulitaka tujue unalalaka kukitu gani?
ndio mimi nasaidiaka. Mimi kuna lala hii njo mimi nanuaka mimi kuna
Hii mikeka hii ya kutengeneza makolo.
mimi nalalaka chini.
Ya, okay. Asante. Sasa
Tulikuwa napenda
tulikuwa nataka tuone fasi kwenye unalala.
Tunyuone.
Ndio.
Kunionyesha
hivi. Mwingie.
nguo njo mimi navunja vunja ya zamani ndio mimi kuna lala juu yake.
Huku njo nalalaka.
Okay. Na unapigia humu humu ndani?
Ndio.
So mkade wese mkade. Hii wese ilibomoka na nini hivi?
Upepo sana kuwaka mvua nakuwa na upepo sana, njo anavunja hapa na hii nyumba vile kule anachukua mabati ya kule yulu.
Upepo. Yeah. Hakuna watu wenye balishaka waza kukia kusaidia kuijenga vizuri juu inataka kuanguka hivi.
Basi ilikuwa mwenye kujenga basi bapana fikiri si mbele banakuya tu banaona hapa bapana jenga.
Yeah. Ndio. Okay. Fasi yenyewe unanawiaka ni fasi gani? Unanawiaka fasi gani?
Fasi ya kuogea.
Fasi ya kuoga.
Pasi ya kuoga mimi mwenyewe tu natengeneza hii bulabula yele kumkongo nyumba.
Okay, tende huko hivi.
Mimi mwenyewe tu baba, hakuna mtu mwingine.
Yeah, okay. Hapa ndio fasi ya wenyewe unanawia. Maanake ni hapa fasi unaogea.
Hapa.
Haya. Naona na nyumba nao kibambazi naanza kuharibika.
Yote hakuna.
Sasa hauogopake kama nyoka ama kitu fulani inaweza kuluma humu, vidudu fulani inaweza kuluma humu mwa hii dushe?
Basi baba amefanya je?
Maana naanza fuya kundani.
Hii hapana nyumba ya sasa, iko nyumba ya zamani tu.
Ndio. Nafurahi. Tutaangalia namna gani tunaweza pata gisi ya kusaidia kidogo, kama ni kachakula kadogo, kama ni kitu fulani tunaweza pata, tutaangalia Mungu atasaidia na nini yenye tapatikana yote, tunaweza angalia gisi tunaweza pia kusaidia nayo. Asante.
Na wewe na Mungu abariki nyie na kazi yenu yote.
Ndio. Asante mkade. Amina.
Mungu asimama juu yenu na hii yote sina hasa kwa mkono yake.
Amina. Ndio.
Amina.
Asante.
Shida ni juu tuko nyumba zinavuya, mvula inatusumbua, bashe zilisazeeka.
Jina lako nani?
Jeremi.
Jeremi. Na wewe?
Jina Kiza Samuel.
Kiza Samuel. Na wewe?
Jina Kaho.
Kaho.
Sinkato.
Kato.
Singoma.
Singoma. Okay. Mimi nataka nijue mnaishi na nani hapa?
Tukaishi si peke.
Mnaishi nyi peke? Wazazi bako wapi?
Mzazi alituacha, alifika hapa, anatuacha hapa hii nyumba. Hii nyumba iko yetu, alituacha hapa na tumika alienda kanya mwezi ya kwanza na sisi tuatia mchuaga isiku afikaka na sai tu.
Nani, papa, mama?
Papa mama sakufa.
Mama ashakufa. Mama alikufa wakati gani?
Alikufia pale nje ya Bukere, kufaka mbele.
Okay. Sasa mtu gani mwenye aliwasaidia hapa?
Sasa wazazi tu hapa tu tuchungaka, alikuwa atupatie kinyumba hapa tu.
Mnafanyaka namna gani juu mupate chakula?
Wazazi wanatupatia tu.
Bajirani ndio wanawapatia chakula. Sasa hii nyumba kuishi hamo haibasumbui?
Inatusumbua.
Mnapataka shida gani mwa hii nyumba?
Inavyaka sana na bashi yote sasa toboka.
Sasa mbona mimi naona na milango ishabomoka bomoka.
Sasa mnalalaka ndani?
Hakuna mnalalaka mule ndani?
Mnalalaka.
Mnalalaka kunini?
Kunini mkeka.
Kukimukeka hivi.
Fungula tuone.
Fungula kwanza tuone. Tuingie ndani.
Nyie wote mnalalaka kwa ile matera moya? Nyie wote?
Eh.
Hmm? Muko wangapi?
Ndio. Kwa watano.
Muko watano.
Sasa wakati baba yenu iko huku,
Kuna vuya eh?
Huko
angalia huku kote. Chai mani hayafikaka hapa kukia kubaona.
Chemana yafikaka hapo.
Hayafikaka. Sasa nye mushaka pata akili ya kusema siku moja mwende kukitongole sa vile Alight Save the Children mpane malalamiko yenu.
Atiendaka.
Juu ya nini? Ampate mtu wa kuwaongoza.
Eh.
Okay. Asante. Tutaangalia namna gani tutasaidiana.
Sawa, asante.
Ndio.
Mnasomaka? Amukwe na viato?